Mtazamaji wa Khomein Online TV, hapa leo nipo katika kijiji cha Mnete, mtaa wa Chiano. Mtazamaji, hiki kibanda unachokiona ndipo ambapo tukio hilo la ubakwaji limefanyika kwa watoto hao wawili, na hapa nipo na mama watoto hao ambaye tunazungumza naye kuhusiana na tukio hilo, tuelezee ilikuwaje.
Na kweli jambo hili limefanyika. Mimi mwenyewe nilisafiri nikaenda kutafuta maisha, nile na watoto wangu, nile na mdogo wangu. Baadaye hapo nimekaa huko, akanipigia simu jana, watoto huko wamevamiwa. Nikauliza na nani? We njoo tu utajua hapo hapo. Mimi nikatoka kazini huko nikaja hapa nyumbani, nikauliza mtu wenyewe leo baka nani? Mama ananijibu mdogo wako naye kana ndani. Kilinkuta nini mpaka wabaki watoto au wale hawaoni? Hapo sijapata jibu. Nikasema mwenyewe yuko wapi? Wakanionyesha pale amekaa ngundini pale anakaanga miogo. Nikaenda kumshika. Tukampeleka Nalingu. Nalingu akaanza kumuoji. Wewe huyu unamhitaje? Dada yangu. Dada yako yeye. Dada yako huyo kivipi? Dada yangu mama mkubwa na mdogo. Mama mkubwa na mdogo ehe. Huyu dada yako baada ya kukuachia watoto, dada yako alienda wapi? Dada yangu alienda kazini. Alienda kazini, alienda kufanya kazi gani? Alienda kuvuna chumvi. Chumvi, safari yake ya kwanza au ya pili au ya tatu? Akajibu, dada safari yake ya tatu anaenda. Anaenda anarudi, anaenda anarudi. Wewe kumekukuta nini kuwabaka watoto dharura? Dharura ndio. Wewe unawabaka watoto, huyu dada unawabaka watoto, dada yako yuko humu ndani akilala au akitoka? Dada akitoka mimi napata ruhusa. Na wabaka wale watoto. Namuingilia mtoto wa kike, mtoto wa kike mpaka amezoea. Nikaanza na mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume nimemwingilia siku tatu. Mtoto wa kike mke wangu. Akitoka dada namvamia. Akirudi dada namwambia watoto wale, usimwambie dada, ukimwambia dada chochote kile mimi nitafanya. Watoto wa kwanza kuogopa. Da. Sasa wewe watoto nawaambia kati dada yako amekufanya nini kikubwa? Hajanifanya chochote. Hajakufanya chochote ndio. He, kwa mna gani wewe unapata maamuzi ya kuwabaka watoto dharura? Alikufundisha hawa watoto wabake kina nani? Akawataja wenzake. Makungaku anakaa huko Mnete Shazi. Na kuna wenzangu nefuatana nao katika wa mtaa wangu. Wao ndo wananifundisha mimi ni wabake hawa watoto dada akitoka. Dada yako angalia amekufanya nini kikubwa? Hajanifanya chochote. Wakanioji mimi, we dada wewe, unakoenda huko unafanya umalaya, unafanya kitu gani huko unakoenda mpaka watoto waache? Nikasema kweli mimi huko ninakoenda navuna chumvi, lakini mimi sina mume. Najitahidi watoto wangu wale chakula, sababu mimi mwenyewe sina maisha. Nikiamua nikae na watoto hivi hivi, watoto hawali. Nikisema nikaitwa hapa hapa nyumbani hapa naangaliana na watoto, sawa na hakuna. Watoto hao wataishi kivipi? Kweli jambo hili wewe unaongea kweli. Akaja mama yake. Mama wewe, unajua ndio nafahamu. Nani mwanangu? Mwanao kivipi? Mtoto wa mdogo wangu. Wewe, huyu unajua ndio nafahamu. Nani? Mama. Unajua ndiye nimefahamu. Akaanza nisubiri kwanza afande. Afande akasema, haya, ongea mama. Akasema huyu dada haendi kwenye chumvi. Huyu dada anaenda kumalaya. Na hapa Chiano na kwetu ametangazika kuna kana huyu dada anaenda Umeona? Sasa afande bakanamuuliza, huyu dada amesema mwenyewe anaenda kufanya kazi na kweli akirudi anapata hela ya kula na watoto wake. Na kweli nikienda kazini sifichi, nakaa wiki mbili, nakaa wiki tatu. Nafanya kazi, watoto na waacha. Sina mama, mama yupo. Sina baba, baba yuko Msumbiji, Cosme Esteva. Umeona? Hapa mamangu Regina Antoni.
Sikai nani, nikamwambia mama kana watoto hataki. Anasema kana wewe mwenyewe, mimi siwezi kunichokesha njaa, wewe mwenyewe unapita unafanya umalaya. Mama, mimi sifanyi umalaya, mimi natafuta riziki. Wao wamemwona huyo akitembea, anatembea kama bata hivi. Muona huyu mtoto wa kiume, wakamuuliza Salumwe, kwa sababu gani unatembea hivyo kaka? Atuingilia. Kaka yenu gani? Nurudini Mchubu, kaka yetu naye kana ndani. Anamwingilia ndio. Ndo watu ndo kwa maamuzi kunipigia simu kuja huku. Kweli watoto wameenda hospitali, tumewanania, tumewapima. Kweli watoto wameingiliwa. Huyu mtoto wa kike huyo ameingiliwa. Yaani kabisa harusi hana mtoto wa kike.
Na baada ya kujua huyo mwanamume ambaye ndugu yako alikuwa anakaa na watoto amekaa nao hapa kwa muda gani?
Yeye nimekaa na miaka 2 hapa. Yaani nimekaa naye yuko na mli huyu. Huyu hapa. Huyu mtoto huyu unavyomuona huyu. Nimeanza kukoma naye, nilianza kiangazi mamake kule anitaki anamfukuza. Sasa mimi kumwacha mtoto anahangaika kati mimi banda ninalo na banda naye amenipa mwenyekiti huyo. Akanipa banda. Na kutoka dada huyo msaada akanipa godoro nilale na watoto chini. Na kweli na mtoto mwingine sio hao peke yake, Zuchu amenichukua babake katika mazingira niishi mimi hapa nyumbani. Sio mazingira mazuri kukaa mtu kabisa binafsi kusema maisha haya mazuri hapana. Amenichukua Zuchu babake. Mtumiwa mpaka sasa hivi imechukuliwa hatua, mtumiwa yuko mahabusu. Wanasubiri mama yake leo, mama yake wamemsubiri sana. Jibu lake amesema mimi siji. Huyo alienda kumweka jela huyo, na huyo huyo akantoe mwenyewe, mimi siji. Mimi nikasemaje? Mimi ndio unanifanyia mabaya, lakini mimi sio mbaya kwenu. Mimi na moyo ndio, sina lolote lile na sina chochote kile, sina hata cha kumpa mtu kile sina, lakini mimi moyo ule wa binadamu ninayo.
Okay. Na baada ya kwamba amechukuliwa lini huyo mtuhumiwa?
Huyo mtumia amechukuliwa jana akaenda na mabusu. Leo tukamfuatilia tukaenda.
Na ana umri gani?
Ana umri miaka 14.
Lakini je, Biana, tuambie huyu mtoto aliyetenda kosa hili la ubakaji alikuwa na matukio mengine hapo kabla ya tukio hili?
Huyo tabia yake ya kwanza alikuwa anaua kuku kule na wenzake. Anaua kuku, anakuja hapa mashtaka ananikuta napuuzia. Anaua hivi hivi napuuzia. Siku hiyo akanchoka, akaja mtu mzima hapa nyumbani. Mtu unakaa na wewe. Sababu gani anatufanyia uhalifu? Nikasema jamani, nenda kamuite mama yake mumwambie. Mimi nikatoka nikaenda kwa mama yake, mame, mtoto wako kule anafanya hili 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 mpaka hapa. Akaniambia utajua mwenyewe na kama kulipa utalipa wewe.
Haya, madaktari wamesemaje kuhusu watoto, afya zao zikoje? Wamepewa dawa au ikoje?
Huyu hajapewa dawa na mtoto wa kike hajapewa dawa. Wamewapima wote. Wakasema ndio wameathirika, lakini waathirika kwao hakututilii shaka. Wakawapima, huyu yuko vizuri, akampima damu, na yule akampima damu akasema yuko vizuri watoto wako, nenda nyumbani. Akasema sawa, kesho unitajika muje mahakamani muongee kesi. Kama mama yake hataki, na yeye mama yake sababu swala hili analichekea. Na yeye tunakuja kumchukua sababu jana ametukana, sababu nataka kumsomba yeye na mama yake wakakaa ndani. Sababu yeye mama yake jambo hili alilofanya mtoto wake analichekea.
Nilikuwa nataka kujua huyu wa kiume sawa, kwa anafanya kinyume na maumbile, na huyu wa kike ilikuwaje? Alikuwa na
Wa kike mwenyewe tumemuulizia akatuonyesha. Wa kike nilikuwa nalaza chali, unamfanyaje? Anafanya kule mfano. Huyu wa kiume nilikuwa namfanyaje? Namuinamisha. Amelala, yuko usingizini au yuko macho? Hapana, muda mwingine binua tu yuko usingizini na alikuwa anaongea kule.
huyo kijana mwenyewe.
Kijana mwenyewe anayesema, ushahidi anatoa mwenyewe, sana utoa mimi na mimi nanukuu tu. Ushahidi ameutoa mwenyewe.
Haya, asante.
Baba wa watoto, ngoja sorry. Wewe kama mzazi wa hawa watoto ulitamani, yani ulikuwa unatamani
Umechukuaje tu?
Hatua gani zichukuliwe?
Apewe adhabu. Yaani adhabu gani ambayo zichukuliwe dhidi ya huyo
Hatua gani zichukuliwe dhidi yake?
Huyo mtoto sema kwa lali huyu mdogo wangu. Yaani ingekuwa kama mtu huko ningemwambia kama miaka hata ingekuwa 100. Sababu amenifanyia kala. Yaani ningekubali tu akae, lakini mimi nampa adhabu akae miezi 2 tu ndani. Basi, yaani ndo adhabu yake.
Hauoni kama akirudi atafanya tena matukio haya?
Akifanya tena, hapo ndo nitadili na mimi mwenyewe.
Baba wa watoto.
Mimi nilikuwa nauliza baba wa watoto yuko wapi?
Baba watoto, baba yao yuko Msumbiji. Yuko Msumbiji huko.
Baba yao mmoja wote.
Baba yao mmoja wote.
Amekuoa au
Alinioa ameniacha.
ana mwaka ngapi tangu yuko Msumbiji?
Huu sehemu tangu nitoke kule nije huku na miaka 6. Hapa na miaka 6 hapa napokaa.
Kwa hiyo nyumbani Tanzania na Msumbiji au nyumbani kwako hapa?
Yaani nyumbani kwangu hapa. Yaani kule nilienda tu kwenda kuolewa nikarudi.
Na huyo mumeo ni raia wa Msumbiji.
Yeye mume wangu raia wa Msumbiji huko, kwa tulionana tu huko.
Lakini pia Khomein Online TV tumepata nafasi ya kuzungumza na mwenyekiti wa kijiji hiki cha Mnete katika mtaa wa Chiano ambapo tukio hili limetendeka. Tuambie alipokeaje taarifa hizi na hatua zipi ambazo alizichukua.
Kwa hivyo kuanzia jana jioni mida ya saa 10 kamili nilipokea taarifa kupitia kwa bibi wa watoto. Amefika mwenyekiti na kuhitaji. Tukakaa meza duara. Hebu nipe taarifa, anasema kwamba mimi nimekuja hapa kuna taarifa nimeleta kuhusu hao watoto vijukuu vyangu. Vijukuu vyako vimefanyaje? Kwa hivyo akaniambia kwamba hawa vijukuu mmoja wapo ina maana kwamba ana hali ya homa ya ghafla, lakini homa hiyo ni homa ambayo ya kuisababisha. Kivipi? Anasema kwamba hawa watoto wanakaa na kaka yao, lakini kaka yao ina maana anatumia kitendo cha ngono kupitia hawa watoto. Nikasema hilo tukio ina maana kwamba limeanzia juzi au jana au leo. Anasema kwamba hili tukio ni endelevu, na kama endelevu tangu lianzie, kwa nini mnanipa taarifa kwa siku ya leo na wakati kwamba ilikuwa anzia zoezi ni muda mrefu? Akasema kwamba taarifa tunakupa kwa kupitia huyu mtoto wa kiume. Nimemchukua nikamuuliza, nimemkuta amelala bandani pale kwa mama yake. Nikamuuliza, ehe, unasumbuliwa na nini? Anasema kwamba mimi bibi, yani nikikaa makalio haya yanauma. Yanauma kivipi? Anasema kaka, asubuhi anapika chakula tunakula. Mchana anaenda kutafuta mboga huko baharini. Akisharudi chakula tunakula amu ngapi? Amu mbili. Asubuhi na jioni. Kwa hivyo jioni anapopika chakula tunakula. Kikubwa zaidi wakati wa kupumzika, ina maana kwamba yeye anatufanyia tendo la ndoa kuanzia mimi na dada yangu. Sawa. Tangu ameanza tendo hilo linachukua muda mrefu au ina maana kwamba ni siku chache? Anasema kwamba hamna. Sisi ilikuwa hatusemi kumwambia huyu bibi mzaa mama, kutokana ilikuwa muda ambaye anatuingilia anatugombeza, ili akija mama tusimwambie na mtu wowote tusimpe taarifa, tubakie tu na uvumilivu. Nikasema sawa. Pale nilichukua maamuzi ya kumuita mwenyekiti wa kitongoji cha Chiano. Kwa hivyo nikamwambia mwenyekiti wa kitongoji, mimi ikiwa kama ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji ni mkuu. Kwa hivyo sasa wewe unatumikia kitongoji chako, na huyu ambaye bwana huyu kijana anayeumwa ni mtoto wa kiume tofauti na mimi. Kwa hivyo naomba umchukue huyu kijana uende naye msarani, uende ukamchunguze. Mwenyekiti wa kitongoji alichukua maamuzi ya kumchukua yule mtoto kwenda kumkagua. Alienda kumkagua amekuta yani kisaikolojia, yani dalili zile zimo. Anasema kwamba mwenyekiti, hili jambo ni la uhakika. Ila sasa sijui kwamba huyo mtoto wa kike. Mtoto wa kike nilimchukua mimi nikaingia naye ndani, nikamkagua. Na yeye nilikuta kwamba yani barabara kama ingekuwepo ni barabara ndio ambaye ilionyoka. Kwa hivyo pale hatua niliyochukua, nilimpigia mtendaji wa kijiji ambaye ni mhudumu mwenzangu wa kiserikali. Nilimpigia simu, iliita mara tatu ikawa kwamba hapokei. Nikatumia simu ya mwenyekiti wa kitongoji nikasema tumia, mpigie ya sasa hivi. Akampigia ikawa kwamba inaita hapokei. Wakati ule ule Mungu mtenda heri amefika mgambo wetu wa kata ya Nalingu.
Kufika kuja kunisalimia mwenyekiti wake. Kwa hivyo alivyofika ametukuta na taarifa zile bado tuko nazo. Na mimi pale moja kwa moja nikamuunganisha, nikasema kwamba hapa mimi na tatizo kupitia watoto, watoto wanabakwa. Ambaye anayebaka ni mjomba wao, ndugu wa mama yao. Na ambaye mama yao ina maana anavotoka kwenda maswafa yake huko kuzunguluka, ina maana huyu ndio mlezi wa watoto. Sasa hapa ikiwa kama we mgambo wa kata, tunachukua maamuzi gani? Na ambaye mtendaji wangu wa kijiji nampigia simu huwa kupokea simu hapokei. Tunachukua maamuzi gani hapa kwa pamoja, ikiwa na we ni mwanachombo cha dola? Alisema hapa lete tumpigie mtendaji wa kata Chimua. Tukampigia simu akapokea. Alipopokea mimi nikamwambia mimi mtendaji, na maana mtendaji wa kijiji katibu nampigia, ina maana simu inaita apokei. Ila sasa taarifa ninakupa wewe mtendaji wa kata, imenitokea dharura la kubakwa watoto wawili wa kiume na wa kike. Kwa hivyo mtendaji wa kata akaniuliza, huyo baba alobaka ni mkubwa au ni mdogo? Nikasema ni mdogo, lakini kiumri na hao watoto anayewatumia ni vitu viwili tofauti. Haya, mtendaji wa kata akasema kwamba sasa hivi nataka umpigie simu mwenyekiti, mpigie simu nani huyu hapa mgambo wa kata aje kumchukua huyo mtoto akafungie ofisini, na muda huo huo mimi ninakuja. Nikasema sawa. Pale pale mgambo wa kata nikampa maamuzi hayo, akamshika yule mtoto kumpeleka katani. Wakati huo huo mama mtu yupo huko alikwenda kwenye shughuli zake huko.
Naam, lakini pia tumepata maoni kutoka kwa wananchi kutokea katika mtaa huu hapa, watuambie wamepokeaje taarifa za tukio hili.
Kwa hiyo mwanangu mimi, hili swala ni kwetu ni ugeni kuanza mwaka huu ya kubaka watoto wetu hapa kijiji chetu cha Mnete.
Ungetamani hatua gani zichukuliwe dhidi ya huyo aliyofanya hilo tukio?
Ni mtoto kubaka tukio hili la kufanyika. Mtoto akibaka mtoto mdogo, sheria tulio serikali, sheria ya serikali, kwa sababu hatupendelei mambo ya watu mtu mzima awe mdogo awe mkubwa kumbaka mwenzie. Swala hilo kwa sheria ya Jamhuri ya Muungano halitakiwi. Kwa hiyo serikali, sheria ya serikali ya Muungano ya Tanzania ya Muungano afuatiliwe kosa aliyofanywa.
Kwa hiyo
Kwa hili tukio ambalo limepatikana kwa watoto, hili ni tukio ambalo sio zuri sana, tukiangalia hasa kijamii inayotuzunguka. Kwa hiyo leo lipo kwa mtu mwingine, kesho litakuja kwako. Kwa hiyo kama serikali ina uweledi wa kufuatilia masuala kama haya, basi ilikuwa ifuatilie jinsi gani inavyoweza kulikomesha hili swala linaendeleaje, kwa sababu tukiliacha hivi kama tunavyokuwa tunaliachia litakuwa endelevu kwa watu wengine. Kwa hiyo ni vyema sana serikali ifuatilie jinsi gani ilivyo, hata kama alofanya ni mtoto, alofanyiwa ni mtoto, lakini litakuwa fundisho kama litakuwa limefuatiliwa inavyotakiwa.
Na mwana nyetu yo anazidishe tena kutenda habari kama aji kuvaleka vavana weka. Kwa maana hiyo changamoto ipitite ino ajirekebishe kutulia na vana vake pakaya hapa. Ndo maoni yangu.
Na huyo aliyotenda kosa,
Aliyotenda kosa na yeye pia afuatiliwe, iwe fundisho kwa wenzake. Kama kuna mtu aliyokitaka kufanya ataacha na yeye.
Mimi kama mama au mzazi na lezi yule mama yule asiwaache watoto peke yake ndani, mwe kujiamini watoto anamwacha dume nzima yule.
na wewe kama mama mtoto.
Na mimi nanichukia kabisa.
Taarifa ya kamanda wa polisi mkoa wa Mtwara, kamishna msaidizi wa polisi Nicodemus Katembo imekiri watoto hao kufanyiwa ukatili huo na kwamba jeshi la polisi linamshikilia mvulana mmoja wa umri wa miaka 14 mkazi wa Chiano Nalingu. Aidha, taarifa hiyo inaeleza kuwa wahanga wa tukio hilo wanaendelea vizuri baada ya kufanyiwa uchunguzi wa kitabibu.
Kutokea katika kijiji hiki cha Mnete, kata ya Nalingu, katika mtaa wa Chiano, mimi naitwa Ramla Masali na hii Khomein Online TV. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter zamani na sasa hivi ni X, ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.